Wewe, nini iko huko ndani?
Hata si plus. Mzee unasema tu sijui routine nini. Wewe unajua routine vitu yenye anafanyanga. Wewe unapenda kuniona, unajua routine vitu yenye anafanya huku nje.
Vitu gani? Niambie ni vitu gani?
Kijana mwingine anakuja
What?
Eh. Kuna huyo kijana.
Hapa.
Eh. Sawa.
Yaani ni wa karibu tu hapa.
Kijana ndo wa karibu hapa, sijui penye wanatoka, lakini unaona watu wakitembea tembea tuna kila mahali.
Na utampata wapi?
Naona wewe sijali, lakini ni mwanamke naitwa kijana. Usimwambie baba.
Haya, kimbia, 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 kimbia.
Wewe kazi tunaifinya.
Ha? Ati Ruthi? Haya, acha ningoje nione. Pengine niko naota ama ni nini mimi nafikiria.
Oh, mnakuja.
Akajaweka
Watu wakani.
Bana mapua kali bwana. Nakuja bwana.
Sana.
Brayo!
Ni aje?
Hey!
Uko? Basi.
Wapi? Basi mwanangu mara hii nakwambia.
Hey.
Umesafisha rada.
Sure.
Baba hayuko, Ruth ako peke yake.
Ehe.
Sasa nikufika huko.
Bosi wewe umeangukia.
Kufika tu kuangukia.
Umetokezea baba.
Uko sawa boss.
Uko sawa bosi.
Sasa tufanye hivi.
Eh.
Juu nilikuwa kuna plan nilikuwa nimepanga tuingie huko. Sasa acha tumalizie huko ndio niende, kuna deal fulani nilikuwa mahali.
Bana leo sasa kitu umesafisha rada, baba hayuko. Na mkwasi usileti down.
Sasa bosi enda.
Walai.
Hiyo ni nini nilisema utanipatia, hakikisha.
Hiyo imeisha.
Eh.
Uko sawa.
Msichana ako peke yake.
Uko sawa.
Pate kama baba yuko.
Bali amefaulu.
Amefaulu jo. Ah, bosi sasa umefaulu.
Ai baba gani hapa? Mkwasi.
Eh, hayuko.
Nini hapa hivi?
Hayuko.
Kuna wapanga. Sawa sawa.
Asante.
Piga kwenye bana.
Awe fanya hivyo. Fanya hivyo bwana.
Sawa.
Fanya bwana.
Fanya hivyo. Tunapelekanga shukrani.
Bwana, tutembee na mtu kama
Wewe alafu hakikisha jioni umeniambia hesabu yote hivyo unaona vile inakaa.
Kia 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 kia.
Mama yangu.
Baba.
Ni mambo gani tena hii sasa?
Mambo gani?
Kuja hapa hivi siko nataka.
Hawa ndio ulikuwa unasema.
Eh, ndio.
Bosi, unaogopa nini sasa?
Unashtuka nini? Kuna kitu na makosa umefanya?
Wewe ndio mkwasi baba.
Ulikuwa unaniambia.
Eh, wewe ndio nilikuwa nakwambia.
Baba, hebu waletee, leta kiti ukae hapo.
Ni huyu.
Twende, alikuwa ananiambia.
Ni huyu.
Huyu.
Ni huyu.
Nisimameni hapo. Sawa sawa.
Chokopaya hata mimi nimechoka.
Aha. Habari yako?
Samahani baba.
Mm.
Huyu ni bosi yangu na kuna venye alikuwa anataka kuzungumza na wewe.
Mhm. Mm.
Msichana wako huyu.
Mimi nimepata ripoti ya kwamba huwa anasumbua msichana yangu, na ndio kusudi kijana yangu huyu nikamwambia akuja kuita. Ulikuwa unasema aje?
Sasa samahani.
Babako na pesa.
Hello? Mdosi ako meeting saa hizi, shika simu. Tulia tu kidogo. Sasa hiyo
Ati milioni 5 ameweka.
acha tukitoka uhakikishe hiyo cheki umetuma mara moja.
Nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo.
Mara moja.
So ulikuwa unasema nini? Hebu niambie wewe mwenyewe.
Sasa mzee, mimi naitwa Fred.
Yes. Mhm.
Na mimi leo tu ndio nimekuwa kwa usafiri, nimetoka Nairobi.
Mhm.
Kuna kampuni nilikuwa nafungua, kampuni ya maziwa.
Unafanya nini kwa maisha yako? Unafanya nini?
Sasa baba, mimi ukikuja Nairobi niko na kampuni kama nne.
Mhm.
Kuna kampuni ya viatu, kampuni ya manguo. Sasa jana ndio nimefungua kampuni ya maziwa.
Sasa
Alafu kama sijui kama unajua banki inaitwa Family Bank. Sasa mimi ni mmoja kati ya wale tunauza shares kwa hiyo bank.
Mhm.
Na Lengo la sisi kuja hapa,
Ndio nilikuwa nataka.
sisi nimekuwa kwa mahusiano na huyu msichana wako. Nimekuwa kwa mahusiano na huyu msichana wako kwa muda wa miaka 2. Na
Kumbe mimi nilikuwa nalipa school fees na school fees yangu ilikuwa inaenda kando.
sasa mzee, ukiwa makini kabisa utagundua ya kwamba kila siku alikuwa anakuja na nguo mpya. Sijui kama ulikuwa unamuuliza alikuwa anatoa wapi.
Nilikuwa nauliza, lakini nyinyi mna siri zenu. Nani karibu we ita dada yako.
Rudi. Wanakuita unaona vile kunakaa.
Nimesema umefaulu.
Hapa nataka kunipiga.
Ruth,
Yes, baba.
unajua nani hapa?
Mm.
Huyu. Unamjua kivipi?
Mwambie ni boyfriend yako.
Acha yeye mwenyewe aseme yes.
Promise hautanichapa. Huyu ni boyfriend yangu.
Boyfriend yako. Aenda kwa nyumba. Endeni huko kwa nyumba. So wewe intention yako kwa huyo msichana yangu ni ipi?
Sasa mzee, mimi kama venye nilisema, tulijuana naye kitambo na hakuna kitu mbaya tumefanya naye. Tulikuwa tumepanga sababu bado ako shule. Nilikuwa nataka nimlipie karo, akishamaliza shule ndio tufuate utaratibu wote wa ndoa.
I hope hautani disappoint.
Sasa mzee, hao ni vijana wangu wa kazi kama venye unaona. Historia yangu yote unaweza wauliza, wanaweza kuambia. Mimi ahadi yangu sijaivunja. Sijaivunja ahadi yangu.
Na huyu mumejuana naye vipi?
Sasa huyu tumekuwa tunasoma naye. Tulisoma na yeye ilikuwa kidato cha tatu ya tulisoma na yeye. Lakini sasa kutokea hapo mimi nikatoka nikaenda Marekani kumalizia huko shule. Yeah.
Mimi
Yes.
think nitakwambia hivi. Huyo ni mtoto, mimi nina watoto hawa
Wawili.
Mimi narudi.
na ndio furaha yangu kwa hawa watoto. I hope hautafika mahali ukabadilikia mtoto wangu.
Sasa mzee, nikuahidi tu hapo kwa kubadilika siwezi badilika.
Sawa.
Tumefaulu.
What you do, wasindikize.
Baba si ndio irungu ufanye jambo.
Hapana, hapana, hapana.
Jambo ya nini?
Tumekuja kwa compromise. Wacha waende. Wewe make arrangements, utakuja.
Yes.
Uta communicate, wachie huyu namba yako ya simu, tutaongea, nitakuita.
Sawa.
Ndio leo kutoka kwa hii boma.
Haya.
Sawa mzee, nashukuru sana.
Ni muende.
Na we utahakikisha leo nitakutumia pesa kuhakikisha mafundi wameanza kujenga hiyo nyumba.
Hiyo tutafanya, lakini nyinyi muende tu, muende, mimi
Tutaishi kwa ghorofa hilo.
Kwa ghorofa.
Eh.
nitawaambia.
Sawa mzee.
Wewe wasindikize wa marafiki zako wakuje.
Sawa mzee, nashukuru sana.
Baba baba.
Ruthi.
Si kwa ubaya. Nauliza mtu ataka
Sindikiza, aha.
Si kwa ubaya. Nauliza mtu ataka
Wewe naye wacha hii nyinyi maneno yenu. Wewe Ruthi. Kuja.
Yes.
Huyu mtu umemjua vizuri.
Tumekuwa na yeye 2 years sasa.
2 years. Umejua kwao.
Yeah, alinionyesha last year.
Na mulifika nyumbani ama alikuonyesha tu?
Alinionyesha
Okay, wewe unasema aje? Nataka neno moja tu kwako. Unasema aje?
venye namuona si mtu mbaya.
Si mtu mbaya.
Mm.
Wabaya huwa wanaonekana mapema, wanaonekana baadaye. Sawa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua.